Utatuzi wa migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwepo migogoro ya ardhi baina ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na wananchi. Kupitia mpango wa miaka mitatu wa kutatua migogoro ya ardhi ya mwaka 2021 2022 hadi 2023 2024, Wizara imeendelea kutatua migogoro hiyo ambapo mpaka sasa migogoro 78 sawa na asilimia 89.7 ya migogoro iliyotambuliwa imetatuliwa kwa njia ya mazungumzo na kuhuisha mipaka, kupima, kufanya tathmini na kulipa fidia kwa wananchi wanaostahili. Mpango huu niliourejea unajumuisha pande zote mbili za Muungano. Ipo migogoro ya baina ya wananchi na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kutoka upande wa Tanzania Zanzibar, lakini pia inayohusisha migogoro kutoka upande wa Tanzania bara. Maeneo yaliyolipwa na kulipwa fidia tangu mpango huu umeanza ni maeneo 31 kama yanavyoonekana katika kiambatanisho namba 2, na maeneo yaliyokwisha fanyiwa uhakiki na yanasubiri kulipiwa fidia ni 33 kama yanavyoonekana katika kiambatanisho namba 1, na maeneo ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi ni maeneo 9. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, napenda pia kutumia bunge lako tukufu kusisitiza kuwa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hutengwa kwa shughuli mahususi kwa maslahi mapana ya taifa letu, hususan ulinzi wa taifa letu. Hivyo kupitia bunge lako tukufu niwaombe viongozi na wananchi wote kutoa ushirikiano kwa kuyalinda, kutoyavamia na kupelekea migogoro isiyo ya lazima. Aidha, migogoro inapojitokeza itatuliwe kwa mashauriano na kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na si kisiasa. Jeshi si sehemu ya siasa, ni taasisi mahususi kwa kazi mahususi. Mheshimiwa Spika, naomba tusishawishike sisi kama viongozi, lakini pia kama wananchi kuchukua hatua zitakazoleta taharuki, chuki, vurugu kati ya wananchi na jeshi letu. Migogoro yote iliyoletwa wizarani imefanyiwa kazi kwa weledi, maridhiano na kwa wakati. Waheshimiwa wabunge wote walioleta migogoro yao katika maeneo yao mbalimbali, tumezungumza, tumechukua hatua ikiwa ni pamoja na kutuma timu za wataalamu wa ndani, na wakati mwingine mimi mwenyewe nimekwenda katika maeneo husika. Migogoro hiyo imetatuliwa kwa mwafaka, kwa kuzingatia uhalisia, maslahi ya pande zote mbili, yaani upande wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na wananchi. Aidha, kuvamia maeneo ya jeshi ni kuhatarisha maisha, kwani maeneo hayo hutumiwa kwa shughuli mbalimbali ikiwemo pia mazoezi ambayo hutumia silaha.